Nakutakia mwaka mpya mwema, nakutakia mwaka mpya mwema, nakutakia mwaka mpya mwema wa baraka tele, nakutakia mwaka mpya mwema, nakutakia mwaka mpya mwema, nakutakia mwaka mpya mwema na mafanikio. Nakutakia mwaka mpya mwema, nakutakia mwaka mpya mwema, nakutakia mwaka mpya mwema na mafanikio. Once more. Nakutakia mwaka mpya mwema, nakutakia mwaka mpya mwema, nakutakia mwaka mpya mwema na mafanikio. Nakutakia mwaka mpya mwema, nakutakia mwaka mpya mwema, nakutakia mwaka mpya mwema na mafanikio.
Ewe Maria mama wa Mungu, mama yetu Maria, utuombee. Ewe Maria mama wa Mungu, mama yetu Maria, utuombee. Mama yetu Maria, mama yetu, sala zetu zifike mbinguni kwa Mungu. Mama yetu Maria, mama yetu, sala zetu zifike mbinguni kwa Mungu. Sala zetu zifike mbinguni kwa Mungu.
Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisha tena katika tafakari yetu ya sikukuu ya Bikira Maria Mama wa Mungu. Hii ni sikukuu ambayo tunaadhimisha siku ya mwaka mpya, tarehe 1 ya mwezi wa kwanza ya mwaka mpya. Awali ya yote kabisa, nipende kuwatakia nyote mwaka mpya mwema wenye mafanikio, baraka, furaha, upendo na itawale amani katika mioyo yetu. Katika somo la Injili tutakalosikia leo ni Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 2 mstari wa 16 hadi wa 21. Inahusu bado habari za wachungaji ambao wanapata taarifa ya kwenda horini kuweza kumwona Yesu kutoka kwa malaika ambaye aliwatokea, na wanafunga safari mbio kwenda Bethlehemu ili kujionea kwa macho yao wenyewe mkombozi aliyekuja. Tunaambiwa basi wakaenda mbio wakamkuta Maria na Yosefu na yule mtoto mchanga amelazwa horini. Hao wachungaji walipomwona mtoto huyo wakawajulisha wote habari waliokuwa wamesikia juu yake. Wote waliosikia hayo walishangaa juu ya habari walizoambiwa na wachungaji. Lakini Maria aliyaweka na kuyatafakari mambo hayo yote moyoni mwake. Wale wachungaji warudi makwao, huku wakimtukuza na kumsifu Mungu kwa yote waliokuwa wamesikia na kuyaona. Yote yalikuwa kama walivyokuwa wameambiwa. Siku 8 baadaye, wakati wa kumtahiri mtoto ulipofika, walimpa jina Yesu, jina ambalo alikuwa amepewa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. Ndugu zangu katika Kristo, tunapoadhimisha sikukuu ya Bikira Maria Mama wa Mungu, tunapoadhimisha mwaka mpya, tunapoanza mwaka mpya kabisa, ni dhahiri kwamba ni jambo jema, ni dhahiri kwamba kuanza na mama wa mkombozi wetu, kuanza na mama wa uhai. Kila mmoja wetu anayeishi leo ni kwa sababu alizaliwa na huyu mama ambaye tumekabidhiwa wote. Yesu alipokuwa anaondoka pale msalabani, alipokuwa karibu kufa, alimkabidhi Mtume Yohani, alimwambia kwamba tazama mama yako. Kwa yeye, kwa niaba yetu wote alimpokea Bikira Maria kama mama yetu. Kwa tunapoanza mwaka mpya, tunapoanza mwaka Wa 2018. Ni jambo jema tunapoanza na yule ambaye ni mlezi wetu, yule ambaye anatupenda kwa upendo wa mama, yule ambaye anatulea, yule ambaye anatutunza, yule ambaye anajishughulisha kwa ajili yetu, Bikira Maria. Hii sherehe ya Bikira Maria mama wa Mungu ilianzaanzaje? Karibu karne 3 baada ya Kristo, kulikuwa kuna shida katika kanisa. Alitokea askofu wa jimbo moja huko mashariki ya mbali, alikuwa anaitwa Nestori. Nestori na wafuasi wake walikuwa wanakanusha ukweli kwamba Bikira Maria ni mama wa Mungu. Bikira Maria mama wa Mungu kwa lugha ya Kigiriki ni Theotokos. Theotokos manake mama wa Mungu au mzazi wa Mungu. Alafu hawa Nestorians, tuseme hawa wafuasi wa Nestori, wa Askofu Nestori wa huko Constantinople, huyo alikuwa haamini kwamba Mungu anaweza kuzaliwa. Na katika kumsoma Kristo tunaongea kuhusu Kristo ambaye ni Mungu kweli na mtu kweli, yaani akiwa na hizi asili mbili ya umungu na ya ubinadamu. Sasa kwa Nestori hizi asili mbili zilikuwa ni zinatenganika, yaani unaweza kutengana, zinaweza kutenganyika umungu na ubinadamu, umungu na utu. Kwa hiyo yeye anasema katika, kwa sababu ya elimu ya Kristo, Christology, anasema ni sahihi kusema mama wa Kristo, lakini sio sahihi kusema mama wa Mungu, kwa sababu Kristo ni Mungu na binadamu. Kwa hiyo yeye tuseme alikuwa anachukua hizi asili mbili za Yesu au za Mungu Mwana na kuzitenganisha kwamba kuna mama wa Mungu binadamu, alafu Mungu hana mama. Alikuwa anatenganisha mawili. Kwa hiyo yeye anasema badala ya kumuita Theotokos, yani mzazi wa Mungu au mama wa Mungu, ni sahihi kumuita Christokos, manake mama wa Kristo. Mama wa Kristo. Nafikiri sijui kama tunaelewana hapo. Kwa shida ilikuwa kwenye elimu ya Kristo kwamba Kristo alikuwa ni Mungu kweli na mtu kweli. Askofu Nestori na wafuasi wake walikuwa wanatenganisha hizi nafsi mbili za Yesu Kristo, kwamba Mungu ni sehemu moja na mtu ni sehemu moja. Huyu mtu ndo anaitwa Kristo, huyu ndio aliyezaliwa na Bikira Maria. Mungu hakuzaliwa na Bikira Maria. Kwa hiyo ni rahisi kusema na ni rahisi na ni sahihi kusema Christokos, yani maana yake mama wa Kristo na sio mama wa Mungu, kwa sababu walikuwa wanatenganisha nafsi ya umungu na nafsi ya utu au binadamu. Akatokea askofu mwingine kichwa tena Mwafrika, alikuwa ni askofu wa jimbo la Alexandria au Alexandria, jimbo la Alexander, tuseme ipo kama tungeweza kusema kwa jina Alexander kwa Kiswahili, jina la Alexandria ambao ipo kaskazini mwa Afrika. Alexandria ipo Misri. Kwa hiyo ni askofu wa Kiafrika huyu ambaye akaamua sasa kumchallenge, akaamua sasa akaamua kumpinga ambaye ni askofu wa Mashariki kwa kumwambia kwamba hapana, Yesu Kristu nafsi mbili, manake Mungu na mtu kweli, sio nafsi ambazo zinatenganika, zimeunganika zikawa kitu kimoja. Au tuseme ni nafsi ya Mungu ambayo imeuvaa ubinadamu. Tunasema neno alikuwa Mungu, alikuwa kwa Mungu, sasa amefanyika mwili. Huyu neno amefanyika mwili. Sasa anapofanyika mwili haachi kuwa neno, kwa sababu amepata mwili, anaendelea kuwa neno. Na kama tungetaka tutoe tumtambulishe huyu neno, sio kwamba kwa sababu amevaa mwili anaacha kuwa neno, anaendelea kuwa neno. Kwa ni neno kufanyika mwili, neno ambaye aliamua kuvaa ubinadamu wetu au kuvaa umwili wetu. Sasa kwa kuvaa mwili wetu hapotezi ule utambulisho kwamba yeye ni neno. Kwa Kutenganisha, kusema kwamba mama wa Kristo, kusema kwamba Bikira Maria ni mama wa Kristo sio mama wa Mungu, ni sana kutenganisha neno na mwili ambao Yesu aliuvaa, ambao Mungu aliamua kuvaa ili awe pamoja nasi. Kwa hiyo anayekataa Emanueli, manake Mungu pamoja nasi, anayekataa kwamba Bikira Maria alimzaa Mungu, huyu basi anakuwa ni mkinga, huyu anakuwa ni mpinga imani na aitwe anathema. Mtakatifu na huyu babu yetu wa kiimani, hao watu wa Nestori na Sirili wa Alexandria, Sirili wa Alexandria, wote walikuwa ni mababu wa kiimani, mababu zetu wa kiimani. Kwa hiyo Sirili alikuwa anajitahidi kutetea imani kwamba tusipotoshe hapa. Tunaposema mama wa Kristo, kumtenganisha kwamba na mama wa Mungu ni kusema kwamba katika Yesu Kristo walikuwa wanaishi watu wawili, Mungu na binadamu. Hapana, zilioana, Mungu na binadamu ulioana. Ndio maana tunasema Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo neno aliuvaa mwili au neno alifanyika mwili. Anapofanyika mwili haachi kuwa neno. Huwezi kusema kwamba utamshi wake unakuwa ni mwili sasa na kuacha neno. Hapana, ni nafsi mbili zilizounganika kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo ni sahihi kusema Bikira Maria mama wa Mungu, kwa sababu Mungu aliamua kuvaa ubinadamu wetu. Tafsiri hii na ufafanuzi huu ulitolewa katika mtaguso wa Efeso wa mwaka 431. Baadaye sasa ikawa huu ufafanuzi na huu uelewa ukapigiwa mstari vizuri na kuidhinishwa katika mtaguso wa Kalsedonia ambao ufanyika tayari mwaka wa 451. Ndugu zangu katika Kristo, kwa hiyo Sirili akaja na hili wazo jipya la kutuelewesha na likawa limeeleka vizuri kwa kipindi hicho katika mtaguso, katika mkutano huo, kwamba tusipotoshe ukweli. Neno alifanyika mwili. Kwa hiyo neno alihitaji mwili ili aweze kuishi pamoja nasi. Hizi vitu viwili havitenganishi, utu na umungu havitenganiki. Sababu unapotenganisha kimoja basi unaondoka kwenye hiyo, unaondoka katika nani nzima, katika dhana nzima kwamba neno alifanyika mwili, neno alifanyika mwili. Kwa hiyo Yesu Kristo Mungu kweli na mtu kweli ni nafsi mbili, lakini zimeunganika na kuwa kitu kimoja, huwezi kuzitenganisha. Kitu ambacho unaweza kusema pia ambavyo tuweze kutenganisha ni kama kusema labda binadamu. Binadamu ni mwili na roho, vyote viwili vinafanya binadamu. Ukitenganisha kimoja sio binadamu tena. Ukitenganisha kimoja sio binadamu tena. Kwa hiyo viwili, roho na mwili, ndio vinafanya aitwe binadamu. Ukishatenganisha viwili inakuwa ni mwili tu pale hauna uhai. Kwa hiyo vitu ni vitu viwili vinavyounganika kufanya kitu kimoja. Uweze kutenganisha kimoja na kingine, vinaenda pamoja. Kwa hiyo ni sahihi kusema kwamba Bikira Maria mama wa Mungu, kwa sababu huyu Mungu alikuwa ni neno, neno hili ndio lilifanyika mwili na akaja kuishi pamoja nasi. Ndio maana tunasema Emanueli, maana yake Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo ni sahihi kabisa kusema Bikira Maria mama wa Mungu. Basi tunamshukuru huyu askofu wa jimbo la Alexandria Misri ambaye alitoa ufafanuzi na baadaye kanisa ikapitisha kama dogma ikiwa ni ukweli wa kiimani. Ni ukweli wa kiimani ambao huwezi kuprove kisayansi. Ni ukweli ambao unakubalika kiimani na kama ulivyo huwezi kuuliza maswali mengi sana. Labda kama unataka kuupinga au kuchallenge, inabidi uje pia uanze kuchallenge, na mara nyingi utaangukia kwenye mtego unaoitwa herezia, wa kusema kitu ambacho labda huna uhakika nacho ambacho huwezi pia kuprove, kama vile walivyohukumiwa Nestori na wafuasi wake kwa heresi. Kwa hiyo kama una ukweli tofauti na huu, huu ni ukweli wa kiimani na kanisa umepitisha kama dogma. Kwa hiyo ueleweke hivyo na ufafanuliwe hivyo kwa watu waweze kuelewa kwa nini tunamuita Bikira Maria ni mama wa Mungu na sio tu mama wa Yesu. Kwa sababu Yesu kama Yesu, unaposema Yesu au unaposema Kristo haimaanishi mtu, inamaanisha pia ule Mungu wake. Kwa hiyo nafsi ya Mungu na utu pamoja, nafsi ya Mungu na binadamu pamoja. Tukiendelea basi katika somo la Injili la leo, ndugu zangu katika Kristo, nafikiri tushatafakari vizuri hii sehemu ya Injili, kwa nini Yesu anaamua, tuseme kwamba Yesu Anaamua kujitokeza au kujionyesha kwanza kwa wachungaji. Wachungaji wanakuwa wageni wa kwanza kwenda kumwona Yesu Kristo. Tulishaongelea katika tafakari ya misa ya Christmas, sema kabisa kwamba kwa sababu wachungaji ni watu duni, wachungaji ni watu ambao walikuwa hawafikiriwi sana kwenye jamii. Watu walikuwa ni wachafu pia, kwa sababu walikuwa wanaishi na wanyama, wanatembea kwa mbugani na kadhalika. Kwa ni watu ambao walikuwa hawachanganyikani sana na watu wa jamii ya kawaida. Kwa ni watu wa mwisho, tuseme ingekuwa ni kuweka matabaka, basi ni watu wa tabaka la mwisho. Na Yesu alikuja kwa ajili ya watu wa tabaka la mwisho. Watu ambao walikuwa wanaonekana sio watu kwenye dunia hii, watu ambao walikuwa wamedharauliwa, watu ambao walikuwa wanaonekana hawafai kwa sababu ya dhambi zao na kadhalika. Yesu amekuja kwa ajili hawa watu na anajionyesha kwanza kwao. Kumbuka kitu kimoja kidogo nikisema, bila shaka ambao wengi pia huwa tukiangalia sana. Yesu hapa anapozaliwa anajitokeza kwa mara ya kwanza kwa watu ambao ni wa tabaka la mwisho kabisa katika jamii, wachungaji. Unajua wachungaji walikuwa wanachunga ng'ombe na mbuzi, lakini ng'ombe na mbuzi mara nyingi sio wa kwao, ni wa mabosi wao. Inawezekana hata mshahara unaopata ni kidogo sana, au chochote unachokipata kutokana na kazi unaifanya ni ndogo sana. Wakati mwingine inawezekana wapate kitu, kwa sababu nakumbuka wengi wetu wakati wa udogo zetu pia tumechunga mbuzi na ng'ombe ambao sio wetu na tulikuwa tupewe chochote, kwa upewe chochote kwa kazi ambayo uliifanya. Kwa hiyo ni watu wa tabaka la mwisho, watu ambao hawafikiriwi sana. Lakini hawa jaribu kuona vizuri kabisa, hawa ni wanaume, wachungaji ni wanaume, hawakuwa wanawake. Kwa hiyo Yesu anaamua kujitokeza kwa mara ya kwanza kwa watu wa tabaka la mwisho kabisa ambao ni wanaume. Baada ya kufufuka, Yesu anajitokeza tena kwa mara ya kwanza kabisa, anajionyesha kwa watu wa tabaka la mwisho, lakini kwa mara hiyo itakuwa ni nani? Ni wanawake. Kwa hiyo utambue vizuri Mungu anavyojidhihirisha kwa wote, hana ubaguzi. Wakati anazaliwa kwanza kwa wanaume, wakati anafufuka anazaliwa katika ufalme wa mbinguni, anazaliwa wakati baada ya ufufuko wake anajionyesha kwa watu wa tabaka la mwisho, lakini kipindi hicho wakiwa ni wanawake. Baadaye watakuja wageni wengine, lakini ni vizuri tukanoti hapa kwamba Yesu anajitokeza au anajionyesha kwanza kwa kina nani? Baada ya kuzaliwa anajionyesha kwanza kwa ile kundi la wachungaji. Ndugu zangu katika Kristo, hao wachungaji walikuwa wamepewa taarifa na malaika wa Mungu kwamba waende Bethlehemu ambapo wangemuona mtoto mchanga amelazwa horini, na walikutana naye. Walipoenda basi wakakuta kweli ni kweli, walimkuta pale kitoto kichanga kimelala horini, ikiwepo Yosefu pia na Maria, no? Baadaye wakasema kinini kilichowafanya waje pale, wakajieleza, wakaeleza kilichowatokea, kwamba malaika aliwatokea na jinsi alivyowaambia na mambo ambayo wamekuja kuyashuhudia. Tunaambiwa Bikira Maria mambo haya yote alikuwa anayahifadhi na kuyatafakari moyoni. Inawezekana na maswali mengi, kwa nini pia wamekuwa hawa wa kwanza kuja kumuona mtoto Yesu na kadhalika, lakini basi tunaambiwa anaweka moyoni na kuyatunza moyoni, akiyatafakari. Jambo lingine la msingi tunaambiwa baada ya siku 8 kupita waliamua kumpa mtoto jina Yesu. Jina Yesu ambalo alipewa hata kabla ya kutungwa mimba, kati malaika wa Bwana akimpasha habari Maria ambaye mtoto atakayezalia atakuwa mkuu katika Israeli na atapewa jina la Yesu. Yesu ambaye ni nafsi ya pili ya Mungu. Nafsi ya tatu ni Roho Mtakatifu. Huyu nafsi ya pili ya Mungu ndiye aliyekuja kwetu ili kuweza kuishi pamoja nasi. Aliunganisha Mungu wake na ubinadamu wetu ili basi kuweza kutuelekeza sisi na kutukomboa katika utumwa wa dhambi. Ndugu zangu katika Kristo, nafikiri nisieleze zaidi ya hapo, tukae tukijua kwamba hii sherehe kubwa inatualika pia kutambua huo ukuu wa Bikira Maria, kwamba alimama wa Mungu kwa sababu neno lilifanyika mwili ndani yake. Neno lilifanyika mwili baada yeye kusema ndiyo. Mwaliko kwako, mwaliko kwetu. Tumwombe Bikira Maria ambaye ni mama wa Mungu na mama yetu tulikabidhiwa na Yesu pale msalabani, atusaidie katika safari yetu. Tujitahidi kwamba maisha yetu yawe ni kielelezo, Mungu pamoja nasi, ili watu wengine basi waweze kukombolewa, watu wengine waweze kuona mwanga, watoke kwenye giza la dhambi. Mungu awabariki sana, nawatakia sikukuu njema ya mwaka mpya, nawatakia mwaka mpya mwenye baraka, na Bikira Maria aendelee kuwa mwombezi wenu ili mfanikiwe katika shughuli zenu za maisha ya kila siku.
Ewe Maria mama wa Mungu, mama yetu Maria, utuombee.
Tumsifu.
Mama yetu Maria, mama yetu, sala zetu zifike mbinguni kwa Mungu. Mama yetu Maria, mama yetu, sala zetu zifike mbinguni kwa